Yes, mambo vipi? Mimi naitwa Lily Drizz na leo nakuletea historia ya makumbusho. Bwana, najua kila sehemu kuna makumbusho na kila nchi kuna makumbusho. Ila leo nakuletea makumbusho 5 zenye kutisha zaidi duniani, au sio? Kuna aina mbalimbali za makumbusho duniani. Kuna makumbusho za sanaa, makumbusho za sayansi asilia, makumbusho za kivita, makumbusho za watoto na kadhalika. Kwa mujibu wa Baraza Kuu la Kimataifa la Makumbusho Duniani, linahudumia zaidi ya makumbusho 55,000 kwenye nchi 202. Lakini kwa sababu binadamu tumeumbwa kwa namna ya pekee, basi kumetokea kuanzishwa kwa makumbusho za ajabu na kutisha. Ni makumbusho ambayo hakika badala ya kuwa na wakati mzuri kama mtalii au mtembezi, basi utapata ukakasi wa kurudi tena ndani ya majumba haya ya makumbusho. Hizi makumbusho 5 ambazo kwa uasilia tu haitakiwi kwenda na mtu mwenye roho nyepesi, kwani kuna baadhi ya hifadhi ya vitu visivyo vya kawaida. Vitu hivi hutofautiana kuanzia utunzaji wa miili ya watu, viungo binadamu, vifaa vya mateso na mauaji, picha za kutisha, binadamu wakifanyiwa upasuaji pamoja na vitu mbalimbali vya kichawi. Lakini naomba kutanguliza radhi sana kwa picha ambazo nitakazoweka ndani ya uzi huu. Picha hizi zinaweza kuleta kadhaa pamoja na mfadhaiko. Leo nakupa makumbusho 5 zenye tofauti sana na makumbusho za kawaida. Bila kuchelewa, naanza na makumbusho ya 5 ya Sirilaj iliyoko nchini Thailand. Hii ni makumbusho moja hivi kwa ajili ya masuala ya afya na dawa maalumu kwa ajili ya madaktari. Makumbusho ya Sirilaj almaarufu kama makumbusho ya kifo. Ni makumbusho nzuri kwa wale wababe wasio na uoga. Ukiwa na uoga kwenye mji wa Bangkok, basi pita hapa uone vitu mbalimbali vya kutisha. Humu ndani kuna picha zaidi ya 1000 ya mili ya watu waliouawa, mili ya binadamu iliyotunzwa na kukaushwa. Pia kuna mili ya vijusi au watoto njiti waliofariki wakati wa uzazi, na huku ndani wanaingia walio na mioyo migumu. Hiyo ni picha mojawapo inaonyesha mwili wa binadamu ukiwa umehifadhiwa kwenye jeneza la kioo. Umeona, inatisha sana kiukweli, ila ndo mambo ya dunia hayo. Makumbusho ya 4 inaitwa Catacombe dei Cappuccini iliyoko nchini Italia. Unaingia kwenye jumba lililojaa miili ya binadamu waliokaushwa vyema kabisa. Kama una roho nyepesi unaweza kuzimia ghafla. Basi kutana na makumbusho hii ya Katakombe iliyoko kusini mwa Italia. Ni jumba kwenye jumla ya miili zaidi ya 8,000 maiti pamoja na miili iliyokaushwa zaidi ya 1,000. Humu ndio unapatikana mwili wa Rosalia Lombardo au The Sleeping Beauty. Huyu alikuwa ni mtoto wa miaka 2. Ni mwili ambao haujaanza kuonesha dalili zozote za kuanza kuoza hata baada ya miaka 100. Hapo pichani unaweza ukaona miili ya watu ikiwa imekaushwa na kuwekwa ndani ya makumbusho hii. Mwili wa mtoto Rosalia kama unavyouona hapo akiwa amelala katika hilo jeneza la kioo. Humu wanaingia watu walio na mioyo kwa kweli, maana kila kona kuna maiti za wafu, tena ni kwenye maonesho ndani ya jumba hili, au sio? Nakuletea makumbusho ya 3, makumbusho yenye uchawi na ulozi iliyoko nchini Uingereza. Hii ni nafasi nzuri sana kwa wale ambao wanaopenda masuala ya ulozi na uchawi. Unapata kutembelea makumbusho ambayo imejihifadhi zaidi ya vitendea kazi 200 vyenye uhusiano na jamii ya Wicca and waabudu shetani pamoja na Freemason. Lakini pia kuna historia tamu na ya kina kuhusu chimbuko na asili ya upangani katika bara la Ulaya. Ndani ya makumbusho hii kuna makala nyingi sana za kishetani pamoja na kamusi maalumu zilizotumiwa na jamii za kale za kipagani, au sio? Kama unavyoona hapo pichani, kuna vitu vya ajabu kweli katika makumbusho ya Isaya. Bila kuchelewa na kuletea makumbusho ya pili, au sio? Makumbusho ya kumbukumbu za uhalifu iliyoko huko Ujerumani. Hii ni sehemu moja hivi ya kutisha sana. Humu kuna kila aina ya silaha na vifaa hatari duniani zinazotumika kwenye mauaji na mateso. Ukiona tu kifaa hivi basi utavuta picha ni maumivu kiasi gani mtu anaweza kuyapata. Hapo ndo unaelewa kwa nini kuna binadamu wenye roho mbaya sana duniani. Makumbusho hii inapatikana kwenye jiji la Luxembourg nchini Ujerumani. Kuna maelezo ya kina kuhusu kila kifaa kinavyotumika na namna mtu anavyopata maumivu. Then tunakuja kwenye makumbusho namba 1, au sio? Makumbusho ya familia ya Warren.
Hii ni makumbusho ya familia ya marehemu Ed and Lorraine Warren. Humu ndo kuna vitu vyenye laana kubwa sana, mfano mdoli wa Annabelle pamoja na vitu vingine vyenye maajabu. Humu ndani mtu hana ruhusa ya kushika chochote, kwa maana karibia kila kitu kina majanga na kutokana na maajabu yake. Okay, asante sana kwa kuweza kufuatilia makala hii na usiache kusubscribe katika channel yetu ya Tupo Media. Endelea kutufollow katika page zetu za Instagram pamoja na Facebook. Is your boy Lil Drizzy. Yo, ciao.